Amen, amen, amen. Na jioni hii ya leo tutakuwa na fundisho ambalo litakuwa ni la leo tu, na kama kujikumbusha mambo haya wakati mwingine tumeyazungumza, lakini kuna mambo ya muhimu sana ya kuzungumza kila wakati ili yakae ndani ya mioyo yetu. Amina wapendwa, amina, amen. Na neno la Mungu kwa Timotheo kupitia kwa mtumishi wake Paulo, kama alivyomwandikia katika waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 4 mstari wa 12, anamwambia Timotheo, mtu asiudharau ujana wako, lakini anamshauri awe kielelezo. Na ni kwa sababu Timotheo wakati anaandikiwa hivi alikuwa na watu nyuma yake wanaomtazama kama kiongozi. Ingawa alikuwa ni kijana, lakini katika umri wake bado Mungu aliweza kumwamini, akaweka watu nyuma yake wa kuweza kumwangalia ili awaongoze katika njia za Bwana. Timotheo alikuwa ni mchungaji. Kwa ambao wanafahamu historia yake, yeye sio Myahudi hasa kama walivyokuwa wakina Paulo. Maana Paulo alikuwa ni Mrumi, lakini alikuwa ni Myahudi kabisa, Mwebrania. Lakini Timotheo alikuwa ni Myunani aliyekuwa amezaliwa kama Myunani sehemu za Derbe kule, na baadaye katika Injili za Paulo wakati akitembea sehemu mbalimbali akiwa na Sila, ndio akapata katika waongofu walikuwa wamekata shauri. Timotheo naye akawa amekata shauri. Unaelewa kwamba alikuwa sio Myahudi, alikuwa ni Myunani, kwa sababu pia alikuwa hajatahiriwa wakati anakata shauri. Na Paulo ambaye alizungumza sana kinyume na utamaduni wa kutahiri, anamtahiri Timotheo kwa sababu Roho Mtakatifu anamuonyesha kwamba huyu ni mtumishi. Na ili uwe mtumishi lazima uwe na viwango vya kuweza kukubalika. Amina, amen. Sasa Timotheo ameshaingia kwenye utumishi, ametembea na mzee Paulo, ameona jinsi ambavyo kazi ya Mungu inavyokwenda, anajua kumsikiliza Roho Mtakatifu. Sasa Paulo anamuasa kwa sababu anamuona kwamba bado ni kijana. Na ukiwa na vijana, ukiwa bado ni kijana, lazima una mambo mengi ambayo yanakuzunguka kama kijana, huwezi kuyaepuka, ni sehemu ya maisha. Bwana asifiwe sana. Kwa jioni ya leo ninapozungumza na viongozi kanisani hapa, namtizama Timothy kama mfano mzuri, na kwa hiyo na wewe pia kumbe tunaweza tukajifananisha. Yaani tukisema Timotheo au tukisema Tabitha au Dorcas, ni wote ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikisema Timotheo alikuwa mtumishi, hata wewe kama unaitwa Joyce ujisikie na wewe ni mtumishi kama yeye. Haleluya. Sababu Mungu habagui. Mungu habagui kabisa. Kwa hiyo sasa anamwambia katika sura ile mstari wa 12 kwamba uwe kielelezo katika usemi, katika mwenendo, katika imani, katika upendo na katika usafi. Haleluya. Na leo nataka kuzungumza hasa kwenye eneo la usafi. Ni kweli usafi unachanganya na mwenendo, na usafi ninaozungumzia sio usafi wa viatu au usafi wa shati. Vijana wangu wengi mko smart sana. Sizungumzii usafi huo, nazungumzia usafi wa maisha yako. Amina. Usafi katika maisha na hasa maisha ya vijana ni changamoto kubwa. Napenda kuamini kwamba nina vijana ambao ni safi. Haleluya. Kama wewe ni safi, sema haleluya, sema amen. Amen.
Amen. Wote tumesema amen. Lakini pamoja na usafi huo, huwezi ukaepuka changamoto. Ili uendelee kuwa msafi, lazima upambane. Mwambie jirani yako, lazima upambane. Naelewa wewe umeitwa hata katika ujana wako ni mkali kweli, labda mwinjilisti au labda ni huduma mbalimbali, lakini lazima upambane. Ukibweteka, pamoja na neema kubwa iliyo juu yako, bado unaweza ukaingia matatizoni. Kwa hiyo anamwambia awe kielelezo. Sasa usafi huu unaozungumzwa ni, siwezi kuita utakatifu, lakini inaweza nao ukawa umo humo ndani. Lakini labda neno zuri zaidi, kwa sababu tunazungumza katika mwenendo, ni katika tabia ya uadilifu. Mtu mwadilifu ni mtu ambaye hajasambaratika ndani yake. Wewe kama kwa mfano unaweza ukaishi leo maisha ya moto sana, kesho umepoa kidogo katikati katikati, kesho kutwa umeshakuwa kama wale wa kuanguka na kusimama. Unajua kuna wengine wanaanguka, bwana, unajua tena mtumishi wako mdhaifu, kwa hiyo anajikusanya tena, kesho yupo anaimba pambio, yuko na mambo mengine ya nguvu nguvu mengi. Ukiwa hivyo, maana yake wewe umesambaratika ndani, huna uwezo wa kuwa kitu kimoja. Integrity yako ina mashaka. Kwa hiyo uadilifu ni mama wa tabia zote, na kiongozi sifa yake kubwa lazima awe mwadilifu. Haleluya! Aonekane hana mashaka yoyote, hatiliwi shaka yoyote, hata yeye mwenyewe hajitilii shaka yoyote, sababu hakuna mtu anayekujua wewe kuliko wewe mwenyewe na Mungu. Hata shetani anakufahamu, lakini hakufahamu mia kwa mia. Amen, amen. Kwa hiyo ni muhimu sana katika Ukristo, ni muhimu sana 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 kuwa mkamilifu ndani. Na sifa hii ya ukamilifu sio ukasoma mahali wameandika kwa maana sisi sio wakamilifu. Ayubu alionekana ni mkamilifu. Watu wengi sana katika Biblia walionekana hivyo. Kwa hiyo tunazungumzia ukamilifu kwa maana ya kibinadamu, kwa maana ya kwamba hakuna mtu anaweza kuonyesha kidole kwako kwamba wewe una makosa fulani. Sasa hapo ni pa muhimu sana. Yaani tunaweza tukawa Wakristo wazuri, tukawa tunafanya huduma nzuri, lakini sisi kabla ya huduma zozote ni Wakristo kwanza. Na ni vizuri tuwe Wakristo sio wazuri tu kwa kuonekana, lakini kwa ukweli wa dhati wa ndani katika mambo yetu yote. Na usafi una involve, unajumuisha mawazo yetu, maneno yetu na matendo yetu. Mawazo yetu, maana mtu unaweza ukawa kwa nje unafanya vizuri, lakini kwenye mawazo shughuli nzito. Yaani akisimama hata mchungaji hapa, hebu lione sasa. Sasa mimi nitajua kweli ukisema namna hiyo, si Mungu atakuwa amenichongea matatizo kabisa, kama najua kila anayeniwazia vibaya. Napata shida, sitaweza kuishi kwa amani. Lakini wewe unajua mawazo unayomwazia jirani yako, unayesoma naye, unayekaa naye chumbani, mliyepishana kwenye neno fulani, unafahamu. Sasa Mungu anataka hata kwenye level hiyo bado uonekane kuna sababu ya kulaumiwa. Uwe uko vizuri kabisa kiasi cha kuweza yeye kutamba na kumwambia shetani, umemwona mtumishi wangu Ezra? Yaani atambe, sababu uko vizuri, uko vizuri hata kwenye ulimwengu usioonekana. Sasa kuweza kutupeleka katika tafakari yetu hiyo, twende katika kitabu cha Danieli. Leo Danieli wiki hii ana bahati kweli. Hata Jumapili nilisikia mtu akisema ukizaa mtoto Misha alisema mwite Danieli. Kuna Danieli yeyote? Sasa tukawa tunamtazama Danimali yuko wapi? Kuna Danieli yeyote? Lakini wako madanieli wengi hapa, si ndio eh? Wako madanieli mengi sana. Hata humu ndani naona watatu tu hapa. Nikitazama hivi watatu tayari nawaona. Inawezekana kuna mwingine nimemiss. Sura ya 6. Sura ya 6. Tunafahamu habari njema za mtumishi wa Mungu Daniel, jinsi alivyochukuliwa na yeye akaenda kama taifa lake lilivyochukuliwa kwenda utumwani, lakini jinsi ambavyo Mungu alipenda kumtumia yeye na wenzake katika umri mdogo, na wakateuliwa kuingia katika special college, katika chuo maalum, chuo cha vipaji maalum. Kule walipelekwa ili baadaye waje kufanya kazi serikalini, na kule serikalini wawe washauri wa viongozi wakuu kama wataalamu. Haleluya. Wewe ni mtaalamu, si ndio? Hata kama hujamaliza bado taaluma yako, wewe ni mtaalamu tayari. Wakina Daniel walichaguliwa hivyo. Sasa hawa walikuwa kazi yao ni kushauri, kwa walikuwa ni watu ambao ni kama wana falsafa fulani hivi, watu wa kufumbua mafumbo, watu wa kutawala, watu wa kuelekeza. Walikuwa ndio masomo waliobobea, na utaalamu wao ulikuwa hasa katika mambo ya administration, mambo ya management, na vile vile kwa kuongeza kidogo, maana walikuwa na kundi fulani la ajabu ajabu, walikuwa hekima yao kwamba lazima wawe na vile na wisdom. Na wisdom tafsiri yake ilikuwa ni kuweza kuwa na upeo wa kufahamu kuliko mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo kundi hilo lilichanganya wachawi, waganga na walozi na waonaji, wote wakawa kundi hilo hilo na wakina Daniel. Sasa ndio maana tunasoma katika sura ile ya 6 kwamba ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120. Juu ya ufalme wake wote akaweka governors. Maana tukisema liwali wengine mnapata shida. Liwali tafsiri ya Kiingereza ni governor. Sasa kama ungelikuwa United States of America kule Marekani, ungeelewa vizuri zaidi kwa urahisi. Kule nchi ile unaposikia Marekani au United States, maanake ni mataifa yaliyoungana. Wakati fulani alikuwa kila mmoja lina utawala wake. Mpaka hata sasa hivi kila taifa lina aina fulani ya utawala wake. Alafu wana serikali kuu inayoitwa federal government. Sasa yale mataifa yanayofanya nchi ya Marekani yako 50. Yako mengine mataifa makubwa kabisa yenye nchi kubwa kuliko hata labda nchi yetu, kuna mengine yana nchi ndogo ndogo, lakini kila mmoja lina utamaduni wake, lina sheria zake, na kiongozi wa taifa lile anaitwa liwali au gavana. Kwa hiyo nchi ile, dola aliyokuwa anatawala Mfalme Dario ilikuwa na majimbo 120 ambayo zile zilikuwa ni kama mataifa hivi, na dunia nzima unaweza ukafikiria toka Afrika mpaka Asia, kwa vyote vile ni hata hizo nchi 120 ilikuwa ni nchi kubwa. Sasa ikampendeza wakati fulani kwamba aweke maliwali, akafanya uchaguzi, kama alitumbua aliyokuwepo au nini anajua yeye, lakini tunachojua alifanya uteuzi. Kwa hiyo tunaambiwa ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote. Mstari wa pili, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Hasara ya nini? Hasara ya nini? Asipate hasara ya nini? Jamani, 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 yaani mbona nafundishaga sana? Basi ni vizuri tuwe tunarudia rudia. Asipate hasara ya kodi. Kuna watu wa tax hapa? Hebu nyosheni mikono wale watu walisoma tax. Daniel ni mmoja wapo. Kama Daniel huyu alisoma tax pia. Na mama Mhekela ni mtu wa tax. Na Daniel mwingine, unaona Daniel wote wanakwenda kwenye tax eh? Mmoja tukawakwepa Daniel mmoja aliyeko, lakini wawili wote wako kwenye tax. Sasa Daniel pamoja na unajua zamani walikuwa hawasomi kama leo. Specialties zilikuwepo, lakini inakuwa mambo ni mengi, ni general. Ukiambiwa ni Mtawala basi anajua. Kwa hiyo Daniel akawekwa, wale wafalme maliwali wale wanaripoti kwa hawa watatu ili mfalme asipate hasara. Daniel alikuwa ni tax expert. Haleluya. Sasa wale wako waanze kutangaza ukaigeuze kuwa ni injili. Mimi najaribu kukupa maelezo tu ili uelewe vizuri ninaposema alikuwa mtaalamu maana yake nini. Na akawa anafanya so well, anafanya vizuri mno katika kuratibu, yani TRA yake, majimbo yale 40 aliyopewa kama waligawana sawasawa, alikuwa amebana vizuri na anatoa incentives safi. Watu wote walikuwa wanajisikia kulipa kodi. Akawa anafanya vizuri mno mpaka kiasi ambacho Biblia inasema basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Sasa unajua kusema sema sio kuzuri. Hata ukikaa hapa kila wakati wewe unayemtolea mfano tu ni Israel, watu tu walikuwa wanafikiri una ajenda na Israel. Kumbe kwa sababu anakaa kiti cha hapa mbele ya macho, ndio maana kila wakati unamtaja. Eti eh? Kwa hiyo Daniel, mara Dario amesema, yani nyinyi kama mngekuwa mnafanya vizuri kama Daniel, hebu wale maana alianza na maliwali, sasa amehamia kwa wale wakubwa wenzake wawili. Hebu mkae, hebu wachukue, hebu mwende kwanza retreat, waende ukawafundishe watu wewe unafanya namna gani. Inaonekana sheria zako ulivyozipanga na unavyofuatilia mambo yako kumbe jamaa anafuatilia kwa maombi tu. Unajua uzuri wa watu wa Mungu. Hebu niwekee ile feni mahali pazuri na mimi nipige kidogo. Nasikia kama natoka jasho hivi. Haleluya. Kwa hiyo Daniel akafanikiwa. Sasa kule kuzungumza namna ile, wale wengine mioyo ikawauma. Huyu Daniel kwanza, hivi huyu Daniel anatoka kanda gani? Maana unajua watu wabaguzi wanaweza kutafuta tu wanatoka mkoa gani, wanatafuta kanda gani. Wanatoka kanda kaskazini au kusini? Huyu anatoka kusini bwana, sema hapana. Baba hao walikuwa tu ndio wanakaa Mbeya, lakini hao watu wa kanda ya kaskazini. Basi kapigwa maneno mpaka ikagundulika kwamba actually wala hatoki kanda yote, ni mtumwa tu. Yeye wala sio mtu wa asili wa sehemu ile. Huyu ni mtumwa fulani tu ambaye basi. Lakini kilichofanya Daniel aonekane kwamba alikuwa anafanya vizuri sio tu kwa sababu alikuwa ana roho njema ndani yake kama wewe ulivyo na roho njema. Kulikuwa na jambo lingine lililofanya Daniel akaonekana yuko juu ya wengine, ambalo kama na wewe ukiligundua na ukajicommit, ukajiweka mikononi mwa Mungu, haijalishi hali ulio nayo, haijalishi elimu ulio nayo, lakini Mungu atakuinua tu, kwa sababu dunia inatafuta sifa hizo, qualities hizo, na hazipo. Haleluya. Mstari wa 4. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Daniel kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Alikuwa ni mwaminifu, lakini pia alikuwa ni mtu anayefanya kwa uangalifu na kwa uadilifu mkubwa. Kwa hiyo wakatafuta. Unajua watu wanaokutafuta wewe hujui, wanakupeleleza tu wenyewe. Hapana, hebu nendeni secondary school alikosoma. Nendeni wakamtafuta kila mahali, wakakosa kosa lolote kabisa. Wapendwa watu wa Mungu, tunazungumza juu ya usafi. Tunazungumza juu ya usafi katika mwenendo, usafi katika maisha yako kama kijana wa Kikristo. Na usafi ndio ambao Daniel alikuwa nao katika maana ya maisha yake hayakuonekana kwamba yana shida yoyote. Sasa wakati mwingine watu wanauliza, na jana tulikuwa na darasa zuri sana hapa. Wale watu ambao, hebu nyosheni mikono wale ambao tulikuwa kwenye darasa la Misingi ya imani. Hebu nyosha mkono kwa kujidai kabisa. Nyosheni mkono kwa kujidai kabisa. Amina. Amina, amina, amina. Yaani sio watu wadogo wa kawaida kwamba labda ni viongozi wengine wanakuja kule kwenye darasa. Na lile darasa linatufaa. Amina. Kwa hiyo nakutia moyo hata wewe kama unaona kwamba ngoja niende nikasikilize, wewe njoo mara moja utaacha kuja. Sasa nikaulizwa swali maana tulikuwa tunazungumza habari ya Roho Mtakatifu, nikaulizwa swali, nafikiri alikuwa ni Nditu, ni Shedrack, ndiye aliuliza kwamba hivi mchungaji, Roho Mtakatifu anaweza kunisaidia? Yaani akanisaidia nifanye vizuri nisifanye vibaya. Nafikiri maana yake ilikuwa ni kwamba je, anaweza nikitaka kwenda hivi akanikaba shata ndio ya rudi huku. Nikamwambia kwa kweli anaweza kukusaidia kabisa, ingawa labda si kwa njia hiyo ya kushika shati na kurudisha, lakini kwa sababu pasipo yeye hatuwezi kabisa kufanya vizuri. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa ni mambo gani ambayo yanafanya tuweze kufanya vizuri? Kufanya vizuri, Wakristo wenzangu, kufanya vizuri ni choice. Kufanya vizuri ni uchaguzi. Ndio maana katika njia hii anayeipita lazima akate shauri. Na kuna tofauti kubwa nataka uelewe kati ya mtu aliyekata shauri kwenda mbinguni na mtu ambaye anakwenda kanisani kila Jumapili, anajitahidi afanye vizuri, lakini bado hajakata shauri. Kukata shauri tu kwenyewe, kwa sababu unapokuwa umeshakata shauri, umeshaamua, sasa unakaa mkao na kujipanga kwa njia ambayo kwa vyovyote vile utajaribu kwa kufanya vizuri. Sasa unapokuwa tayari umeshajiweka katika kutaka kufanya vizuri, katika sehemu ile ambayo ina udhaifu, Roho Mtakatifu atakufundisha namna ya kufanya. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kujitambua, kukata shauri, na pia kujitambua kwamba wewe ni mwanadamu, unaweza kukosea kama mwanadamu mwingine yeyote. Haleluya. Wewe ni mwanadamu na unaweza ukakosea kabisa. Sasa Paulo anazungumza na Wakorintho katika sura ya 10 ya Wakorintho wa kwanza. Anazungumza nao akichora picha, kwa sababu nao walikuwa, kanisa la Korintho lilikuwa limechanganyikiwa. Ndio maana vitabu vile ni vizuri sana kwa kupata majibu ya mambo fulani specific kwenye kanisa. Lilikuwa limejichanganya, lilikuwa lina matatizo mengi sana. Unajua zamani hawakuwa na Biblia kama sisi. Walitegemea neno la mitume ili waweze kujua njia hasa sahihi ni ipi. Kwa wakati mwingine walipata walimu wao wenyewe wakaambia hapa na huko too much bana, na takiwa tuwe tukaenda hata hivi. Kwa ndio ukatokea matatizo mengi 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 mengi. Sasa Paulo anazungumza nao kujaribu kuwasisitiza kwamba ni vizuri muwe waangalifu, kwa sababu sio kweli kwamba kwa sababu mmeokoka, mmeamini, ndio mmeshaingia mbinguni. Analeta mfano wa wana wa Israeli. Anasema ni vizuri fahamu kwamba baba zetu wote walikombolewa kutoka Misri, wote wakapita bahari ya Shamu na kubatizwa kuwa wa Musa, wote walipita chini ya wingu lile, wingu na wingu la moto lile, walikuwepo, waliliona, waliona miujiza, waliunyua mwamba ule ule wote. Lakini wengi walikufa jangwani, wengine kwa ajili ya dhambi, wengine kwa ajili ya manunguniko tu, wengine mambo kadha wa kadha, kwa sababu walikuwa hawakuamini. Mungu akachukizwa nao, wakaangamizwa jangwani. Kwa hiyo likewise anawaambia kama vile na nyinyi muangalie, ni taifa la Mungu ni kweli, lakini kuna misingi kama kweli unataka kwenda na upate afya na uweze kufika. Hata sisi leo, kanisa la leo, tena sisi zaidi, kwa sababu sisi tumeshaokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
Tumeketishwa mkono wa kuume wa Mungu, basi mmeshasikia. Sasa kutoka kule nani akuchomoe? Huwa wanachomokaga wenyewe. Kule shetani hawezi kukuchomoa, lakini huwa wanachomokaga wenyewe. Anachungulia huko duniani kuna nini huko, anajaribu kudive ili aende akaona. Unaweza ukaangamia kwa ajili ya kutokujitambua. Na kwa hiyo anasema mstari wa 12, sura ya 10 mstari wa 12, ajidhaniaye amesimama aangalie asianguke. Hiyo ndio point namba 1. Kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni mzee wa kanisa, kama wewe ni shemasi, ni kiongozi wa idara, wewe ni Mkristo mwaminifu hapa DIC, kama ukijitizama hivi, ukijievaluate, unaona kwa kweli niko salama. Kama mlivyosema wote nilipouliza ni nani yuko safi, na mkaonyesha wote kwa kweli mko vizuri, basi nyinyi neno hili linawahusu. Anayejidhania amesimama aangalie asianguke. Usijihesabie haki, wewe ni mwanadamu tu. Chukua tahadhari. Unaposema mimi siwezi kukosa au kuanguka, unajidanganya mwenyewe. Hicho ni kiburi. Kiburi hutangulia maangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Mithali 16 mstari wa 18. Daudi alikuwa mtu aliyempenda sana Mungu. Naposoma habari zake wakati mwingine natamani ningelikuwa nampenda Mungu kama yeye. Unajua wakati mwingine tunasoma afu hatujiamini. Kumbe inawezekana sisi tunampenda Mungu mno. Lakini kwa kweli yeye angalau tunajua, maana hata Mungu mwenyewe alimsifia. Akasema kwamba huyu ni mtu ambaye a man after my own heart. Ni mtu ambaye raha yake, starehe yake ilikuwa ni kumpendeza Mungu na moyo wa Mungu. Daudi akapiga vita huku na huku, Mungu akampigania sana. Daudi akawa na sifa, Daudi akawa kiongozi, watu wote wakajisikia amani na raha kufole ni nyuma yake, kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu na pamoja na yeye walishinda. Lakini alipopoteza focus, akazini na mke wa mtu na akafanya utaratibu mumewe awekwe mahali atakapokufa. Hasira ya Bwana ikawaka kinyume chake, na aliyoyapitia ukienda kusoma, kama wewe ni msomaji wa Biblia, ukienda kusoma utasikitika kweli. Kwa miaka yote iliyokuwa imebaki mbele yake, pamoja na kusamehewa, lakini alipitia mambo magumu sana. Inawezekana kuanguka, lakini kama ukijitambua kwamba wewe ni mwanadamu, hutaacha kujikabidhi kwa Bwana kila wakati, kwa sababu unajua ya kwamba na wewe ni mwanadamu kama wengine. Unaweza ukaona neema, watu wakutizama wakataka hata kufuata maisha yako na imani yako ilivyo nzuri, lakini usisahau, ukiamka asubuhi, kumbushe roho yako kwamba na wewe ni mwanadamu, unaweza ukaanguka. Utakaa salama, utakaa salama, utakaa salama. Akani yeye alikuwa na tamaa ya fedha. Mnakumbuka walipotoka pale Yeriko, wameambiwa wasichukue vitu ambavyo vimewekwa wakfu, katika maana ya vitu vile ambavyo vilikuwa kule wavitengamize vyote. Yeye Akani akaficha vitu vya dhahabu kwa sababu alikuwa anajua, yani kama ingelikuwa ninyi vijana wa sasa hivi ningeweza kusema, yani mwanangu mimi tukishamaliza maliza maugomvi ugomvi mavita vita, mwanangu niko vizuri yani. Eti akaficha. Na huyu alikuwa amepita na kuona miujiza yote. Hakuwa Mkristo mchanga. Ni mtu ambaye alipita katika bahari ya Shamu kama wengine. Alipita na Yoshua mto Yordan, ambao hata Musa alishindwa kuuvuka ule kwa sababu alifanya makosa. Ulionekana uchafu katika maisha yake na mwenendo wake, akazuiliwa. Alizunguka na wengine Yeriko, Akaona muujiza mkuu sana wa Mungu wakati kuta za Yeriko zilipoporomoka. Lakini alipoingia pale kama vile haoni, yani majaribu yanakuja ghafla sana. Akili zetu, maana Biblia inasema moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha, ni mdanganyifu. Waweza kaa ukajidhani niko salama, lakini hauko salama. Ni vizuri kunyenyekea, ni vizuri kutii. Haleluya, amen. Jambo la pili mimi nimeliandika katika fundisho hili, chunga joto lako la kiroho. Kama unataka salama yako, na ninazungumza na mtu binafsi, hakuna wokovu wanayoingia au mbingu wanayoingia kanisa la DIC. Hakunaga mbingu ya kanisa fulani. Mbinguni kule anaingia mtu mmoja, na wala sio kuingia tu, hata kusimama mbele za Bwana wanapitaga mmoja mmoja. Kwa ni vizuri kuwa uangalifu, ni vizuri kuangalia kauli zetu, ni vizuri kuchunga mioyo yetu katika maana ya mawazo yetu. Ni vizuri kujihadhari ili tufanye sawasawa na mausia ya neno la Mungu. Kila wakati uwe makini na kiwango chako cha kiroho. Neno linatuasa kuulinda moyo linaposema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Mithali 4:23. Kutembea karibu na Bwana kila siku na kukumbuka kwamba yeye yuko nasi kila mahali na pia anafahamu yote, mawazo, maneno, matendo. Shetani anaweza kudanganya kuambia hakuna atakayefahamu, lakini ukweli ni kwamba Mungu anaona. Ukimsema vibaya mtumishi mwenzako au mshirika mwenzako au mchungaji wako au yeyote tu yule, ukifanya fitna, unakwenda unapeleka maneno ambayo sio mazuri kinyume cha mtu fulani ili wagombane, na wakati mwingine hata kwa watu waliamini mambo haya yapo. Na ikiwa Bwana ukiwa ni mtu labda ni mtu wa manunguniko, so unajua wakati mwingine unakuwa na manunguniko, unalaumu laumu tu, yani ndio roho inayokutesa. Kwa kweli uwe mwangalifu, kwa sababu sio afya nzuri, sio usafi mzuri wa maisha yako ya kiroho. Na kwa hiyo uwe mnyenyekevu kila siku kwa Bwana. Na Paulo anasema na kila ashindanaye, katika maana ya sisi tuna mashindano yamewekwa mbele zetu. Sisi tunapotembea katika imani, katika imani tuna mashindano yaliyowekwa mbele zetu. Wakati mwingine nimezungumza nikasema sio kila mtu ambaye anakwenda kanisani na anaamini ataingia mbinguni. Hatuna garantii hiyo. Tumeokoka ni kweli, lakini watakaoingia mbinguni wale waliooshwa na damu ya Yesu na kuyatunza mavazi yao. Haleluya, amen. Kwa hiyo Paulo anasema na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Na anasema yeye, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mimi mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 25 mpaka wa 27. Kwa hiyo usafi na uadilifu ndio jumla ya mambo yote. Unapokuwa unataka maisha yako yakae vizuri, wewe kama kiongozi, wewe kama Mkristo, swala la uadilifu, swala la usafi ni swala la msingi kabisa. Mnafanya kazi na wengine ni wanafunzi, na mtakutana na mambo mengi katika sehemu za kazi. Mtakutana na watu ambao hawana imani kama mlionayo.
Watakuwa wanafanya mambo yao ya aina fulani, na wakati mwingine watakuimplicate kwa sababu ukishafika umeokoka wanakujua. Lakini bahati mbaya sana, kwa sababu katikati yao hawawezi kukukwepa, hawakuweza kumkwepa Daniel. Kwa hiyo mwisho kabisa wanaweza hata wakakuchukia kama Daniel, wanaweza wakaplot kabisa hata wakuangamize, wakuondolee uhai wako. Nataka kukupa neno moja: Mungu unayemtumikia ni mwaminifu. Usifiche imani yako wala usiweke alani panga lako. Wewe ni askari wa Injili. Simama katika msimamo, kwa sababu yupo Mungu aliye mkuu kuliko wanadamu, na ndiye Mungu uliyemchagua. Ukisimama katika usafi, atasimama na wewe, atakutetea. Ni rahisi sana kusimama katika njia iliyo sahihi wakati unapokuwa katika mahali pa rahisi, yani penye uhitaji, na kwa unahitaji kumtafuta Mungu, palipo na mambo ya kawaida. Lakini kuna nyakati zitakuja katika maisha yenu, Mungu atakapokuwa anataka kuwafundisha vitu fulani, atawatumbukiza katika mapipa mengine magumu. Utaingia kwenye pipa la hela mpaka utashangaa, kwa sababu hujawahi kuwaza kwamba duniani kuna watu wanaweza kuwa na hela namna hiyo, na wanakuambia vitu vya kawaida, wala hawakulazimishi kuingia kwenye dini zao, mambo yao. Lakini kila wakati kumbuka, baraka ya kweli inatoka kwa Mungu. Amina, amina. Kwa sababu kama wengine tungetaka tuwe matrilionea, kama isingekuwa ni masuala ya imani, tungelikuwa mbali sana. Lakini unajisikia raha nikiwa sina hela mfukoni, lakini ninaye Yesu moyoni. Na najisikia amani kwa sababu nina kila kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Lakini utaingia mahali na utaona kama nimepata, kumbe umepatikana. Mifuko itajazwa hela, Yesu ataondoka moyoni, huna nguvu yoyote. Utabaki umekaa mahali, na ukiambiwa twende kushoto itabidi uende, twende kulia itabidi uende, kwa sababu huna uwezo wa kusimama na kujitetea. Ni heri wewe ambaye utachagua fungu jema, usimame katika mstari wa uadilifu. Daniel, hadithi tuliyoisoma iliishia kwenye tundu la simba, na mnafahamu vizuri. Hata Jumapili nafikiri mimi tuliambiwa kidogo habari ya Daniel kwamba simba waliachwa njaa na wakawa hawana uwezo. Lakini sasa mhubiri au mwalimu wa Jumapili alisema, na nilipenda sana mimi picha yake, kwa sababu nilifikiria kama Daniel alivyokaa hivi, alafu masimba anakuja na pisha masharubu yake eti kwako. Yani nikaona, na mtu wa Mungu yule, kwa sababu anaye Roho Mtakatifu alishamwambia usiogope Daniel. Kwa hiyo Daniel alitulia tu, alikuwa anajua kutakucha tu, midhali niko pamoja na Bwana kutakucha. Kwa hiyo tutatupwa kwenye matundu ya simba, mtatupwa kwenye matanuru, lakini hakuna kitakachowateketeza, hakuna maji mengi ya kuweza kuwagharikisha. Simama katika imani, tunza usafi wako. Wengine wanababaishwa na vitu vidogo. Anapewa gari limeandikwa kwa jina lake, utalitema, lakini utakapolitema litakuacha mahali pabaya mno. Vitu vya dunia, hizi material things, vitu hivi vinavyoonekana ni vitu vya kupita. Ukiwa huna, unaweza usinielewe ninachosema, lakini afadhali mara mia kusimama na Bwana kuliko kuchagua fungu baya. Jambo la tatu, chunga nafsi yako. Nafsi ni kiti cha hisia na mawazo. Tunaposema akili, nayo vile vile katika jambo hili tunajua mtu ni mwili huu unaoonekana, unaoshughulikiwa na wakina Dr. Everest. Amen. Halafu ni nafsi, ndio ile sehemu ambayo wakati mwingine watu wakitaka kuishughulikia unaambiwa nenda kwa ajili ya counseling. Sawa sawa, eh? Nenda kwa ajili ya ushauri. Unakaa pale mtu anakushauri, anakushauri. Umeshawahi, wangapi wameshawahi kupata ushauri? Yaani yuko down, yuko vibaya, anapata ushauri, anatoka pale anatamani hata kurukaruka na kucheza muziki. Wangapi ambao wameshawahi kupitia hiyo? Ni experience nzuri.
Okay. Sawa kabisa. Nimeshaona watu wengi wakija tunazungumza, wana shida kubwa kubwa kubwa, alafu baada ya dakika 5 yani shida yote imepukutika, anatoka pale anaona hivi kilichokuwa kinanisumbua mpaka nilitaka kutafuta kamba ni nini? Sasa hiyo ni nafsi. Sasa roho inaokoka ikisamehewa dhambi, msamaha wa dhambi ukipita, tunapokea wokovu ambao ndio uzima wa milele. Haleluya! Nafsi haiokoki, ambaye nafsi hasa ndiye wewe, maana roho ni wewe, lakini nafsi ndio msumbufu sana, kwa sababu ndio mwenye akili, na sisi tunatumia akili zaidi kuliko imani. Sawa sawa, eh? Kwa sababu imani inakaa katika roho. Ndio maana kwa kuzoezwa akili, maana yake imani iliyoko ndani ya roho zetu, napoingia kazini, akili nazo zinapata matunda. Tunazoezwa kutembea katika imani, akili ikipata matunda, nafsi inatulia, kwa sababu akili ni sehemu ya nafsi. Haleluya. Amen. Yaani mimi naweza nisipate shida ukiniambia niruke hapa orofa 8, kwa sababu sio mara ya kwanza kuruka. Yaani sisemi kwamba nitaruka, msio na wasiwasi na mchungaji wenu, niko vizuri. Amen. Nasema hivi, kama nimewahi kuruka mara moja, nikaruka mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne mtu akiniambia niruke, akili zangu zimeisha amini kwa sababu ya practice, kwa sababu ya kile kilichotokea, kwa sababu ya kuzoezwa. Soma sura ya 5 Waebrania, utaona mmekuwa watoto na vitu vingine hatuwezi kuwafundisha, lakini watu wazima kwa akili zao kuzoezwa, sio roho zao, kwa sababu unaanzia kwenye roho kwa imani. Imani ile inapokomaa inaathiri mawazo yako, inaathiri uelewa wako. Na kwa hiyo unakuta ukiweka mkono sasa pamoja na imani ulio nayo, zamani ulikuwa mkono unatetemeka kuliko hata anayeumwa, kwa sababu unajua hapa sasa sijui Bwana sipopona sasa mimi nishalipuka hapa. Kwa hiyo unaamua kujilipua tu katika jina la Yesu. Akakupigia simu akakwambia, yaani mtumishi wa Mungu. Mimi kupitia kipindi cha redio nilikuwa napata shida sana kuongoza watu sala ya toba. Siku hizi wanaokoka wengi kweli na kuniletea ushuhuda, nimeokoka. Yaani neno lenyewe wakati mwingine unapozungumza unakuta umezungumza neno hata sio la wokovu wokovu sana. Naambia kwa wale ambao wamekata shauri baada ya maombi haya, nitumie message nimeokoka. Na anakuandika, mchungaji, nashukuru sana kwa neno, nimeokoka. Sababu yupo Roho Mtakatifu anayefanya. Amina. Sasa akili imeshaanza kuzoea, kwa hiyo sio kwamba nachukulia poa. Mnakubali maneno hayo, lugha hiyo eh? Sisi ni vijana bana. Sio kwamba nachukulia tu kama nimezoea, lakini pamoja na imani akili zangu hazinipingi sana kama zamani. Kwa sababu ukiwa hujafanya akili zinakupinga. Sasa akili ina shida, haiokoki. Akili inafanywa upya. Ndio fundisho la Biblia. Akili za nafsi zetu zinafanywa upya, zinakuwa renewed, zinakuwa transformed, changed to change the world. Sio spiritual change tu, sio kubadilishwa, transformation ya kiroho, na nafsi pia lazima ibadilishwe. Ukimkuta mtu ameshika kinania na wahubiri posta, huyo mtu kuna kitu kimemtokea katika roho na katika akili yake. Wengine wanamuona crazy, yeye anajiona niko mahali sahihi kwa sababu amepata badiliko fulani. Anachoona ni kitu halisi. Anajua nikisimama nikisema, akinyosha mkono mmoja ameshatoka motoni, na ana uwezo wa kuona kile anachofanya. Oh, sasa nimeanza kuhubiri sijui ni injili. Hebu turudi kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba Biblia inatufundisha kwamba nafsi ambayo kwenye mistari mingine imeitwa roho ya nia na kwenye mistari mingine imeitwa nia yenyewe hufanywa upya, na inafanywa upya, transformation inatokea kupitia neno la Mungu. Unapo feed maneno ya Mungu, unaposoma marathon, unasoma Gombo, Unakuja kwa vipindi kama hivi tunamaliza, kunakuwa na maswali, unafida akili yako, ufahamu wako, mambo mengine unasema aha, kumbe. Na kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kuamini kuliko mtu ambaye anakwenda kanisani na kutoka, na wakati mwingine unamwambia vitu vingine hawezi kuelewa kirahisi, sababu mambo haya ni roho. Amina. Paulo anaandikia Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza anasema, itoeni miili yenu ya dhabihu ya kupendeza na takatifu. Mstari wa pili anasema kwamba pia anawaasa pale mstari wa pili anasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Msiifuatishe, mwenendo wenu ubadilike, usiwe kama wa dunia, lakini mgeuzwe. Geuzwe kama mlikuwa mnakwenda hivi, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, nafsi zenu. Na anatumia neno hilo hilo anapozungumza na Waefeso sura ya 4 mstari wa 23. Lakini pale anatumia neno tofauti kidogo ambalo lina maana hiyo hiyo. Anasema na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. The spirit of your mind or the spirit of your souls. Ile ndiyo nafsi, roho ya nia ndiyo nafsi yenyewe. Sasa kama ukisoma kwa uangalifu, maana tumesoma mstari wa 23 ndio uliandika hivyo. Ukisoma mstari wa 22 alafu uje 23 alafu uje 24, unaona inatengeneza picha ambayo inaweza kupa picha nzuri zaidi ya kuelewa hadithi ya hii kitu inaitwa nafsi. Anasema hivi kwamba mvue, mstari wa 22, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani, au sehemu nyingine inaitwa asili ya zamani, the old nature. Na mstari wa 24, baada ya kusema pale kwamba mfanywe upya roho ya nia zenu, mstari wa 24 anasema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Haleluya. Kwa hiyo anazungumza hapa pote kuhusu nafsi ambayo inaweza ikabadilishwa na ikafanywa upya. Ukimwona mtu kwa mfano amelala, mimi nilikaa zamani mwaka 68 kwenye nyumba moja pale Lugalo, karibu tuna hospitali, next to the hospital, sababu babangu alikuwa ni daktari pale hospitali. Sasa ile nyumba ilikuwa na matatizo usiku, na wakati ule tulikuwa hatujui chochote kuhusu wokovu. Usiku ukilala chumbani, taa ni zile balbu za zamani zile, alafu zina kamba imetoka pale kwenye ceiling mpaka mahali fulani hapo katikati, kinawaka kile kibalbu. Sasa watoto wadogo, na wakati ule nilikuwa sio mkubwa sana, I was just above 10 years. Kwa hiyo sasa usiku ukifika, ile taa inavutwa juu, inavutwa juu chirrrr, mpaka kwenye ceiling. Sio kwamba yani unaota, yani hivi live. Alafu inaachiwa, inateremka kirrrr, kwa sababu kama ni ndefu inateremka hivi kirrrr, yani I can even see it today. Naweza nikaona hata kirrrr, mpaka chini. Alafu inavutwa tena. Yani ndio mchezo, na ni mapaka yako juu. Sasa fikiria mapaka yenye akili ya kuvuta taa hivyo. Namshukuru Mungu, wale wazee wa Kiluteri walikuwa wanaamini kwamba hakuna kitakachowapata, kwa hiyo kweli hatujai kupelekwa kwa waganga. Lakini hata wao wakati mwingine kwa inawatatiza kidogo, hofu lazima itakuja. Sasa ukimwona mtu ameokoka anakwenda mbinguni, halafu akaona vitu fulani, halafu kasikia hata ile kodi ya mwezi mmoja, ile kodi ya mwezi mmoja iliyobaki unaweza ukabaki nayo tu. Yaani ameshapata chumba kingine anahama. Shida sio roho. Shida sio roho, shida ni imani. Imani ina affect, imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo, ndio, na ina affect ufahamu. Anachohitaji ni kubadilishwa, kujua kwamba anao uwezo mkubwa zaidi na mamlaka kuliko huo mchezo wa paka wanaofanya. Haleluya. Kwa hiyo mabadiliko yanakuja kwa kufanywa upya roho ya nia zetu. Mtu wa kale ni mtu wa tabia ya dhambi. Mtu mpya ni mtu wa tabia ya utakatifu wa kweli. Mtu wa kale ni mtu wa tabia ya tamaa.
Mtu mpya ni tabia yake ni kiasi, self control. Ndio linapokuja lile neno la Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 14 analosema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Katika maana ya kwamba wale wote ambao wanapata shida, unakuta anafika mahali ana struggle kweli, yani Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie. Kwa sababu kukata simu hawezi, zinakuja saa sita sita, saa nane nane, simu zile, akishamaliza ikishakatika labda katika saa 10:30 hivi, si mnajua mambo ya vijana siku hizi, hata wa kanisani najua na matatizo hiyo, anakaa anaanza kutubu kwa sababu mambo alikuwa anazungumza mle kweli hayapendezi, na kwa sababu hawajui kwamba Yesu actually alikuwa pale. Sasa anaanza kutubu. Sasa kuona kama vile ni kidogo una matatizo. Yeye alikuwa pale amesikia kila kitu, ameona messages zote, alafu unaanza kutubu kwake, unajua Bwana Yesu nilikuwa, unaanza kujieleza kama vile alikuwa hajui. Anakusikitikia tu. Sasa so weak, ukimwona mtu yuko weak kiasi hicho, maana yake kuna kitu ndani hakijashughulikiwa vizuri. Na anaweza kukaa akasema ni shetani. Hapana, mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe. That old nature, yule mtu wa kale, kama asiposhughulikiwa kwa kubadilishwa, kwa kufanywa upya, ataendelea kukusumbua. Na yule ukishaanza kumshughulikia ili abadilike, lazima kumsimamia kila siku. Kwa hata ile tabia kila siku kuamka na kusema moyoni mwako, mimi ni mwanadamu wa kawaida, naweza kuanguka. Bwana Yesu, najiweka mikononi mwako leo tena, leo tena nimalize siku yangu kwa ushindi. Huna haja ya kuishi siku mbili kwa wakati. Wewe ishi siku moja tu kwa wakati. Yaani mbingu unafika sasa hivi. Mbinguni unafika sasa hivi kwa usalama yani. Na ukianza kuishi mwezi mwezi, utafika mahali utachoka, utahema tu. Mtu wa kale. Sasa Biblia inasema kwamba tazama, tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Ni process, ni mchakato wa uhakika. Kama una michezo inayokutia udhaifu, kwa sababu mwili unatamani. Wapendwa, nyinyi mnafikiri kwamba kuarouse, kuziamsha tamaa za mwili, unafikiria wanaofanya hivyo hawafeel chochote, ni wapumbavu fulani tu? No, mwili una demands zake, mwili una appetites zake, una hamu zake. Kama usipokuwa wewe na hamu ya chakula, huwezi kula chakula. Lazima upate njaa, lazima ukisikia harufu hivi uone mate yanataka kudondoka, hata kama wamechoma vitunguu tu. Si unajua mambo Uswahilini, au kuchomea vitunguu unasema, yani hiyo nyumba hii, kumbe wanakuenjoy tu. Tia kitunguu kwenye moto alafu sikiliza harufu inayotoka huko. Huwezi, mwili una tamaa zake, na tamaa zote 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 ziko katika mwili. Mungu ameziweka kwa nia njema, akitegemea kwamba wewe unaweza kuzidhibiti kwa sababu umepewa roho ya kiasi, spirit of self control, unaweza ukajitawala. Sasa wengi hawataki hata kujitawala. Unapokaa na kutuma message za mapenzi usiku na unasema kwa sababu niko mbali sana na huyo kijana, niko mbali sana na huyo kijana na sitapata tatizo lolote. Kama umesikia kwamba watu wanafanya masturbation, wavulana kwa wasichana, wanawake kwa wanaume, matatizo yake ni hayo. Kama unaangalia picha chafu, utaamsha tu vitu ambavyo vimelala vimetulia ndani. Hayo ni mambo ya kimwili. If you do them, sio mambo ya kiroho. Huwezi kufanya hayo ukaiendekeza ukapiga magoti kuomba, haviendani. Mambo ya kiroho yanashughulikiwa kiroho na ya kimwili yanashughulikiwa kimwili. Ndio maana Biblia inasema ikimbieni zinaa, haisemi iombeni. Hello? Yusufu hakuwa mwendo wazimu. Alikuwa kijana wa nguvu. Alipokamatwa na yule mama vizuri, akapima hapa uhai na mauti, anasema hapana, siwezi kumkosa Mungu. Akamwachia mama koti, akatimua, Akizubaa pale mambo yangemharibikia. Yaani unazubaa pale umebweteka tu, sasa mama unajua mimi baba, yani alisha baba mimi sijui nini, unakaa pale mpole mpole. Wewe una matatizo yako mengine. Sio kwa sababu yani ile ya kuzungumza na ya kujitetea, lakini mwili tayari umeshaanza kuona una enjoy mazingira ulionayo. Tuko pamoja? Kwa hiyo watch, guard your soul. Ilinde nafsi yako. Usipoilinda, ukiacha, ukiexpose, utaingia kwenye matatizo tu, hata kama umeokoka mara mbili. Kama kuna wokovu double portion. Haleluya. Sababu unajua hata wokovu umetofautiana. Yaani unaweza kumtazama tu Daniel hivi ukasema, yule mwenzangu kwa kweli kazidi kidogo. Yaani unamuona yuko yeye kama vile mtakatifu sana. Haupimi utakatifu hivyo kwanza. Lakini hata kama uko vizuri, umejiweka vizuri, jilinde. Angalia, ilinde nafsi yako. Kwa sababu yuko mtu fulani usimwamshe kule ndani, atakusumbua, atakusumbua. Yule ni wa kubadilishwa, ni wa kufanywa upya. Ni wa kufanywa upya na kushughulikiwa. Amina. Basi enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Ni Wagalatia 5 mstari wa 17, 16. Na kuenenda kwa Roho ni kila wakati kumtanguliza Roho Mtakatifu na kutembea karibu na yeye. Maana neno la Mungu linasema mkaribieni Mungu na yeye atawakaribia ninyi. Na ukiwa karibu na moto, inzi hawezi kucheza karibu na moto. Uongo, hawezi. Kwa ukiwa mtu wa kukaa karibu na Baba, mtu wa kutafakari ya mbinguni, mtu wa kujiepusha na mambo yale ya rejareja yasiyopendeza ambayo yanachafua, hayaongezi usafi wako, utakuwa salama. Ndio maana siku za leo hata vijana wazuri wa kanisani wanafika mahali, akimaliza chuo, alikuwa mdada au mkaka mzuri DIC, ukija kumkuta uko nje, hata kwenda kanisani atapata wapi confidence? Hawezi kujiamini. Ameshaanguka kama mara 20 hivi, kila akianguka hajui kinachompiga. Lakini ni mwenendo wako. Usitake kuwa wa mjini zaidi kuliko hata mjini kwenyewe. Ni uongo wa shetani. Shetani ni mwongo. Be yourself. Kuwa mwenyewe, wewe mwenyewe, uwe wewe, yani uwe wewe, usiwe mtu mwingine. Usitake kuigiza. Haikusaidii, itakuharibia. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote. Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 5. Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi. Petero wa kwanza mlango wa 1 mstari wa 13. Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Warumi 13:14. Kuangalia mwili ni kujaribu kupampa mwili, kujaribu kujiweka kwenye mazingira ambayo unafikiri una enjoy. Utawasha tamaa za mwili na zitakutesa. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Mstari wa 17 wa Efeso sura ya 6, kwa sababu unapokuwa una display wokovu wako popote ulipo, unasaidia sana kuzuia mishale mingi ambayo haikuwa na sababu ya kurushwa kwako. Lakini watu wanapokuwa hawajui hata kama umeokoka vizuri, watakudharau tu kwa kupigia ps, ps, ps. Hey, dada. Na mwingine atakuita majina ambayo hata yani utachukia tu hata anavyokuita. Lakini kwa sababu yani kama vile kakuona katikati, sio kwamba kila anayeitwa hivi yuko katikati, hapana. Lakini kuna wengine yani tu hata anavyovaa tayari watu wanamweka kundi fulani. Kwa hiyo mwangalifu. Amina. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Na hizi ni fikra za kwetu wenyewe, na wakati mwingine tunapambana na vitu vyoko nje, lakini tunao ulinzi wa kutosha, tunazo silaha za kutosha za kuweza kushinda mishale yote ya yule mwovu. Heri mtumwa yule astahimilie majaribu na kusimama katika njia kuu ya utakatifu katika utumishi wake, maana akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Mungu awabariki sana. Amen.